Life Fitness Showtime.
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, bado tuko hapa viwanja vya Mabibo, mabondia ndio wameshawasili kama unavyoona hapa, naendelea kuwaona machampion ambao wamekuja kwa ajili ya tukio zima la upimaji uzito wa pambano litakalofanyika siku ya kesho, ambao uwanja wa Kinesi pale. Miongoni mwa mabondia watakaocheza mechi ambazo zinasubiriwa kwa hamu ni PAUL KAMATA na Kanda Kabongo. PAUL KAMATA ndio amefika hapa, nataka nimuone nipige naye story mbili tatu kuweza kupata taarifa kamili kuhusiana na yeye inakuwaje. Paulo, mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Fresh. Kazi kazi.
Kazi kazi.
Karibu sana.
Asante sana.
Vipi? Naona umekuja tayari kabisa kwa ajili ya kupima uzito kumkabili Kanda Kabongo.
Kweli kabisa.
Vipi, unaweza kutuambia nini kuhusiana na harakati zako katika kipindi chako chote ulichokuwa ukijiandaa kwa ajili ya mazoezi kucheza na Kanda Kabongo? Unaweza kutuambia nini na mpaka sasa tuweze kudhibitisha kwamba kweli hii mechi unafanya vizuri na watu na mashabiki wanaokubali waweze kuamini kwamba kweli tunaenda kumtazama PAUL KAMATA, kazi yake itakuwa nzuri?
Kusema kweli mimi mazoezi nimejiandaa vizuri nikiwa nimesimamiwa na kocha wangu Mbaruku Heri, na Kanda Kabongo nimemwambia kabisa tarehe 21 naenda kumuoa. Ndio siku yangu ambayo nimefunga harusi na mke wangu, na siku hiyo ndio siku ambayo
Naona umevaa kabisa
suti ambayo nilifunga nazo ni japokuwa sijatupia huku, lakini nimeipiga tu kidogo tu. Kwa hiyo kesho ndo nakuja kutupia kabisa. Cha msingi washabiki wajitokeze kwa wingi, waje waangalie Bongo anavyodondoka chini.
kazi kazi.
Sasa hivi sitaki eti nimalize round. Nikimaliza round wanapewa. Kwa kazi yangu sasa hivi ni kuua. Kocha wangu kaniambia nataka kumvua Kanda Kabongo viatu mwenyewe. Kwa hiyo anayo kazi siku hiyo.
Kazi kazi. Kocha, mambo vipi?
Poa poa.
Inakuwaje?
Fresh.
Unamsikia boxer wako anavyosema?
Yeah, nimesikia.
Anaenda kumuoa Kanda Kabongo na suti ameshavaa kama hivi. Je, kweli anaoa?
Yaani ninachokwambia haizungumzii kuoa kufunga ndoa, yani kiasi kwamba kipigo atachokipata Kanda Kabongo ni kipigo cha ajabu pale, inatakiwa promoter aweke ambulance siku ya kesho, sababu tumejiandaa kumpiga KO au knockout aache yeye mwenyewe. Kutokana na nini? Majaji wa Tanzania sasa hivi maamuzi yao ya ubabaishaji. Kwa hiyo maamuzi, makocha tunafanya mazoezi makali kwa mabondia mazoezi makali ili wamalize pambano katika raundi ya mwanzoni. Kwa hiyo ndio kitachotokea kesho siku ya Kinesi cha Kilango pale. Kwa hiyo tunaomba wadau wa boxing mje muone adhabu anakuja kuipanda Kanda Kabongo.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
No. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.